Shimo. Hatupaswi kuendelea kurogwa wala kuoteshwa ndoto mbaya wala kupelekwa kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mtu mmoja leo anayetumia sauti yake, ametumwa na Kristo Yesu ya kwamba sasa njoni huku, tokeni huko mliko. Kila aliyeko kwenye kifungo leo anakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Iwe ni kifungo cha magonjwa leo kinamtoka, sema amina. Iwe ni umasikini leo tunaondoa, sema amina. Iwe ni ndoto mbaya leo tunaondoa kwa jina la Yesu, sema amina. Ay, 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 ay. Lazima tufunguliwe ili tuifanye kazi ya Bwana.
Kanisa la Beroya Ijumaa lina mshirika mmoja Grace. Wengine wanatafuta hela. Pambana. Grace Sanga, Mzee Dani. Baba, tafute Bwana. Tafuteni Mungu. Hebu soma Mathayo. Iba Mathayo kidogo vero. Mathayo.
Maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa na Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya jina langu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
na
Anasema furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi?
Mbinguni. Nani anaweza? Kama hujashika panga na bunduki. Walokole kesi unakuta mnasutana mtaani. Sikubali. Haiwezekani. Lazima kieleweke. Hey, mimi kama ngumi zinapigwa nazijua, wewe ukomando uliishia pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nimegundua, kanisa halina msingi mzuri wa mafundisho. Wafundisheni mtumishi, watu wafundishwe neno. Mtu akifundishwa neno akalijua neno, hawezi kung'ang'ania ofisi siku ya Ijumaa ya maombi. Anajua faida ya maombi. Anayejua faida ya maombi na anayejua madhara ya kutokuwa karibu na Mungu. Mimi wamenifuata usiku, kwani wewe ni nani? Na wananifuataga mara kibao. Siku moja kwa mimi nimepigana mchawi usiku kucha mbele ya mke wangu. Kaingia paka, nikipiga sema sio nyau. Nikiongeza pigo la pili. Sasa nyau inaliaga hii. Mbona sema nyau? Yaani anaumia na ugulia, alafu asubuhi kumekucha nakwambia nimeenda nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nakutana na mama tayari. Nini nasema kwamba Mungu paka na mbavu zote, paka na mkono, paka na jicho.
Jina la Bwana libarikiwe. Ilianza vita usiku kwenye ulimwengu wa roho, ikaja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Nikachukua nondo kimwili, nikaanza kupiga kimwili, ninalia hii kimwili, ay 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 ay. Nikasema, sauti kaniambia umeshamaliza kazi, ruhusu aende. Nikasema haya, nenda. Likaingia kwenye nondo likabanana, nikasikia nje puu.
Nilipochungulia naenda nje nachungulia sikulikuta. Yesu asifiwe. Machawi ya Goba na Loga, mchungaji kwa madhabahuni anasinzia. Cheso ni
Yanaanza kupiga watumishi, na maandiko yanasema nitapiga kuhani na kondoo nao. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tusimame. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuwe imara.
Msemo mwingine anasema lazima tuwe ngangari. Unajua maana ngangari? Si unajua? Kuwa imara sasa. Umeona sikia? Kuwa strong. Ukitoka tu utakuuliza leo mbona hatujakuona? Oya mshikaji, mbona hatujakuona? Mbona hatujakuona kwenye maeneo ambao wewe waambie wasela, mimi nimeanza kuabudu Bwana. Nasikia?
Na siku ya mwisho Biblia inasema tutakapokwenda kule tutakuta mtu amekaa anabagua kama vile mchungaji anavyobagua mbuzi na kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Mbuzi hawakai zizi moja na kondoo, mmoja atachokonoa mwingine na mapembe. Jina la Bwana libarikiwe. Ay. Waliookoka, waliojikana, walioishi maisha matakatifu wana sehemu yao ya kulia. Jina la Bwana libarikiwe. Leo wanakucheka ya kwamba unasali kanisa la kulia, tena uambie na mchungaji wangu Magawa analia.
Kuna watu wanalia mtaani kwa sababu wamekunywa double kiki.
Wewe unalia, unalia kwa sababu umemvaa Yesu. Mtu analia kwa sababu kanywa konyagi, kaibanti, paka imemgongomoa, anatoa machozi baba mzima, profesa.
Mbona mume wangu unalia? Hii, mbona unalia? Hii, mwisho anajihalisia. Profesa anajinyea. Ana sasa vipi, mbona naona kumeloa nishaharibu. Pombe mchezo. Uongo kweli? Anakuwa na akili anapokuwa tu ofisini, lakini zikishaingia huko hizo zote zimepotea. Profesa, daktari. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako ujanja kuokoka. Mwambie mwenzako ujanja
Kuokoka. Mwambie ujanja ni kuwa na Yesu. Ujanja ni kukaa ndani ya Yesu. Ujanja ni kumlingana Bwana. Ujanja ni kumtumikia Bwana. Vijana, siku zilizobaki ni chache. Hebu simameni imara sasa, muungane na wachungaji wenu, tupige kauli mbiu kwa habari ya Yesu, ya kwamba Yesu anarudi. Mtu mmoja juzi nimebishana naye, yuko upande wa pili, nikamuuliza swali, unaamini ya kwamba Yesu alikufa? Akasema ndio. Baada ya hapo, unaamini ya kwamba alifufuka? Akasema hapana, walimuiba. Nikasema unaamini yuko juu mbinguni? Akasema ndio. Ala, unakataa kufufuka, aliendaje huko juu? Kwa hiyo waliiba maiti wakaipeleka mbinguni. Nikamwambia unaamini yuko hai? Akasema ndio. Nikasema ole wa nchi, huyo ndo mhukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mimi nakwenda kwa Baba, nakwenda kuandalia makao, lakini nitakuja tena. Yesu atarudi Beroya, sema amina. Anarudi Yesu, sema amen. Ameenda kuandaa makao, atakuja atuchukue, atukaribishe mahala alipo yeye na sisi tukakae. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kumaliza kazi,
Yes.
Unafikiri unaenda kizembe kizembe hivi? Bwana asifiwe. Simameni mabinti. Mimi basi kata tamaa, nachelewa kuolewa. Unachelewa kuolewa sababu yanayokuja kukuchumbia madonga embe. Ni bora uchelewe kufika lakini ufike salama. Si umeona na kilio umelizwa na mke, si ndio? Haujui Mungu ulioa gani? Kilio lazima unacho. Mzee watu kufika nyumbani mama toka mzee gani? Baba Isaya. Na uzee huu anapepewa na mkewe, anapepewa mpenzi wake. Ukiwakuta wawili wanacheza,
jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kusema ni watoto. Mapenzi hayana uzee. Anacheza na mpenzi wake kwa sababu wanapendana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana lazima wapate
wanawake walio sahihi, wenye hofu ya Mungu, utakaa naye. Hello.
Amen.
Kishaona anakusumbua kivuruga, mbie punda afe mzigo ufike. Siko tayari kuharibu kusudi la Mungu. Mungu si baba mwenyewe. Kumbuka maombi tulikuwa tunaomba, unakumbuka? Ushuhuda wanayo tu hata huyu nimekaa naye zaidi ya miaka 4 anajua. Bora hata Mungu amekuletaga siku moja moja wewe Mungu nawaambia na wao. Unapomwona hivyo hana kama maneno mengi. Yaani hana maneno na mtu. Tukimaliza ibada, wewe ukienda na umbea wako unakwambia utakaushwa. Hana kama maneno. Yaani huyo baba Michael yuko hivyo unapomwona tu. Maana sio mimi na unaendelea kamaliza. No story. Naongea nini? Kuongea sana ndio maana tumekuwa wambea.
Kanisa la Beroya lilitobolewa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa upendo wake Kristo, kwa sababu analipenda kanisa, anawapenda na watu wake, anakupenda na wewe, na ndio maana bado upo, bado unaendelea, uko nyuma yako na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuungane kwenye huu msafara sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kutoka kwenye hizo nyororo, kwenye hivyo vifungo. Mwambie Bwana Yesu, sitaki kuishi kwenye gereza tena. Baada nimesikia ya kwamba nalikuwa kwenye gereza, kwa hiyo siko tayari kuendelea kukaa kwenye gereza. Nataka nitoke kwenye gereza ili nimtumikie Bwana. Angalia kwenye kitabu cha, ukisoma kile kitabu cha kama sio mambo ya, kama sio Waamuzi, sio kitabu gani kile, Matendo ya Mitume, ukisoma habari za Paulo na Sila, mnaimbaga
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguliwa. Sio milango ya gereza ilifunguliwa sababu ya kuomba au kuimba. Walimlingana nani? Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa na mshirika mwenzako, ibada imeisha, mnakaa watu kama hivyo watatu. Mkaanzisha mada fulani, mkaanza kuijadili. Si juzi kwa jana tulikuwa tunajadili wachungaji wanne. Tulijadili masuala ya sadaka na zaka. Ndio ilikuwa mada, nikasema hakuna, tuna ni wadhambi, hatutoi mafungu ya kwanza, maana tumekuwa na roho za maskini bado ni maskini. Wachungaji wenyewe waizi wanaiba zaka. Unatoboaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umepata milioni, utakao utoe laki, unatoa 30,000. Unakutana wapi na Mungu? Nikawapa ushuhuda Goba, wachungaji ambao nimekaa nao, nikawapa ushuhuda mchungaji mmoja aitwa mchungaji Oswald Mlai. Mia nyeupe. Sasa alikuwa shemasi mkuu. Ni mwaminifu, sijawahi kukutana na mtumishi, ni mwaminifu. Pamoja na changamoto na mapito aliyopita, ukikutana naye sasa hivi anatembea kwenye Prado, gari moja ya kifahari, ni mwaminifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, nakuona mwanangu unaendelea kustawi. Nikamwambia wewe uko kwenye Prado, tukipotezana miaka 5 mimi natembelea ndege kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio za kukodi, imeandikwa Bishop Magawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeamua kumtumikia Bwana na tumekubali, tumejikana. Jina la Bwana libarikiwe. Vya dunia tumewaachia wenye dunia hao, hebu sema hao, tumewaachia hao na dunia yao. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tumesimama kutangaza habari njema za ufalme wa nani? Wa Mungu.
Amina.
Lazima tubariki.
Ninasema lazima, yani hata kama shetani atakamata hadi ataachia. Ipo siku nasikia tushamweka mzee tushaweka mchungaji hapa labda. Mnajua Mungu anainuaga viungo dhaifu. Nashangaa Mama Gile ndio mchungaji wa hapa.
Amen.
Wewe na ubonge. Bwana asifiwe. Na wengine unajua kina Thomas. Thomas Gile tunamjua ndio. Huyo huyo.
Anasema mimi kanuni yangu nainuaga vinyonge ili viweze kuaibisha vyenye nguvu.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine tumepita barabarani, tumevaa yebo yebo, tuko kikawaida, wakasema yule ni kawaida. Nikamwambia mtu mmoja, ili unijue kwa mimi ni nani, njoo kwenye kilinge changu, uje madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uweze kuthibitishiwa, niletee mtu mwenye pepo au lete mtu mwenye HIV. Ay, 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 aje tudadavue kwa jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Sio barabarani. Barabarani hata ukija nyumbani kwangu mimi navaga pensi na kwamba nakaa mke wangu kwenye kochi. Mama Boni. Mke wangu alafu nampiga kidalipo. Tuko nyumbani. Ukikuta anacheza usishangae, niko nyumbani na familia. Nimevaa na pensi. Sio hapa. Hapa niko kazini. Hapo waniiti mimi Mama Boni, Baba Boni. Ananiita mchungaji wake. Na mali ngapi?
Saa ngapi tapeleka saa 9? Mimi huwa sinaga saa. Na? Sasa 50 tutaenda kwa saa 10. Shauri lenu 16 15 Marko. Hubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao kwa jina langu watasema kwa lugha, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha hakitawadhuru.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Watapata afya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni bado ni ile ile. Tunazungumzia habari ya kutoka kwenye gereza. Wengine wanaweza wakafunguliwa wakatoka kwenye vifungo kwa kutoka na kwenda kutangaza habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Usisubiri kueleweka kwa watu wewe. Taka kueleweka kwa Yesu, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atakuelewa hata jirani asipokuelewa, hata mama mdogo asipokuelewa, hata wazee wa kanisa wasipokuelewa, taka kueleweka kwa Yesu wewe, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mama mchungaji asipokuelewa, hata mchungaji wako asipokuelewa, Yesu akikuelewa inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Hubiri njema, fanyika kuwa mhubiri wa Injili ili Yesu akuelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mzalie Yesu matunda wewe, wacha kukaa katika hali ya ugumba kama ay. Bwana akusaidie, sema amina.
Funika macho yako, simama juu.